Katikati ya milima yenye mawe magumu na misitu ya kijani kibichi inayotenganisha mataifa mawili ya Kusini Mashariki mwa Asia, linasimama hekalu la zamani Preah Vihear. Ni hekalu lililojengwa kwa mawe mazito linalohifadhi historia ya karne nyingi zilizopita. Lakini kwa miaka mingi hekalu hili halijawa tu kivutio cha kihistoria, limekuwa chanzo cha mivutano mikali, mashambulizi ya kijeshi na migongano ya kidiplomasia kati ya Thailand na Cambodia. Ni mwaka 1904 Ufaransa imetawala Cambodia kama koloni na imeanza kuchora mipaka ya ukoloni kati ya Cambodia na Siam, jina la zamani la Thailand. Viongozi wa nchi hizo mbili wanakubaliana kwamba mpaka utafute safu ya milima ya Dangrek, lakini mkataba huo haukuwa ramani ya kina mwaka 1907. Kwenye ramani hiyo hekalu la Preah Vihear linaonekana liko upande wa Cambodia. Wakati huo Siam haikupinga, ilikaa kimya, labda kwa sababu haikutambua umuhimu wa eneo hilo, au pengine ilikuwa ni makosa ya kibinadamu tu, lakini kimya kile kingeigharimu miaka mingi baadaye. Miaka ilipita. Mnamo mwaka 1954 Thailand ilitoa eneo la hekalu kwa nguvu na kulipeleka chini ya ulinzi wake. Cambodia haikukubali. Mwaka 1959 walikimbilia Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ huko The Hague, Uholanzi. Uamuzi wa mahakama ulitolewa mwaka 1962 kwa kura 9 dhidi ya 3. Mahakama iliamua Preah Vihear ni mali ya Cambodia. Thailand ililazimika kuondoa wanajeshi wake na ikafanya hivyo, lakini kwa shingo upande. Kero haikuisha. Karne ilibadilika, lakini mgogoro haukufa. Mwaka 2008 Cambodia ilifanikiwa kusajili hekalu la Preah Vihear kama urithi wa dunia kupitia UNESCO. Taifa hilo lilishangilia, lakini upande mwingine wa mipaka hali ilikuwa tofauti. Thailand iliona kuwa hatua hiyo ilikuwa tishio kwa madai yake ya umiliki wa ardhi inayozunguka hekalu hilo, eneo la takriban kilomita za mraba 4.6. Moto ulipamba, majeshi ya nchi hizo mbili yakajipanga mpakani, risasi zikapigwa, mabomu yakarindima, na wakati mwingine watu walikimbia makazi yao, huku hekalu likiwa kimya likishuhudia mapambano hayo kutoka katika mawe yake ya kale. Kwa mara nyingine, Cambodia ilienda tena ICJ, sasa ikiomba tafsiri ya uamuzi wa mwaka 1962. Je, ni hekalu tu lililoamuliwa au hata ardhi inayolizunguka? Juni 2011 mahakama iliamuru pande zote kuondoa wanajeshi katika eneo hilo la mpakani hadi suala litakaposuluhishwa. Ilikuwa ni hatua ya kurudisha utulivu, lakini si mwisho wa mgogoro. Mpaka leo Preah Vihear bado linasimama likiwa limebeba sio tu historia ya dini na ustaarabu wa kale, bali pia ni kumbukumbu ya fitina za kisiasa, mashindano ya kitaifa na mivutano ya mipaka isiyoisha. Thailand na Cambodia zimesaini makubaliano ya amani mara kadhaa, lakini hali ya mashaka haijawahi kuondoka kabisa. Hekalu la Preah Vihear si jengo tu, ni ishara ya namna historia, ramani na siasa zinavyoweza kusababisha migogoro ya kudumu kati ya mataifa. Ni mfano hai wa jinsi mipaka inavyoweza kuchorwa kwa kalamu za wakoloni, lakini kugombewa kwa damu ya watu wa mataifa huru. Katika mawe ya kale, Preah Vihear inabeba simulizi ya ushindani, utaifa na matumaini kwamba siku moja historia haikuwa chanzo cha vita, bali daraja la maelewano. Jina langu ni Nura Muhammad. Instagram unanipata kwa kuandika official_Nuradhan. Makala hii imeandaliwa na Azizi Kindamba.